Nimesikia.
Hebu muongeleshe tusikie basi.
Hello Mama Deno.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mi nilikuwa naomba msamaha kwa yale yalitokea,
Mm.
yalifanyika, lakini sikuwahi kuambia.
Mm.
Na ile siku wakati uliniuliza,
Mm.
sikuwa nataka kukuambia wakati, nilikuwa nikwambie kama tuko pamoja na mama.
Sasa kama mko pa mama amewahi kuuliza mara ngapi kama tuko na yeye ukakataa kuongea?
Najua saa ingine sikuanga na nafasi, nilikuwa busy busy, so nilikuwa nataka kutafuta tu wakati tuongee.
Aki ni madhara ingine yenye sijawahi ona kwa hii dunia.
Mi nakuomba tu msamaha, turudiane, tulee watoto.
Na mbona hata tangu nikuje huku hujai nipigia hata simu peke yake ukaulizia? Mbona tu uende kwa Gidi? Yeye ndiye anaweza, si ndio?
Niliogopa.
Radio Jambo patanisho.
Basi kwa sasa nampigia Samson kwa sababu Samson amejieleza akisema kwamba ni kama alipoteza kazi baada ya pale ugomvi kaanza nyumbani, mke ametoka amekomboa nyumba na angependa waweze kupatana.
Hello.
Yes, Samson, habari gani?
Salama sana.
Unaweza ongea kwa sauti? Huyu ni Gidi wa Radio Jambo eh?
Okay.
Hebu ongea kwa sauti kwa sababu nimeona hii kesi yako unasema ulikosana na mke na sasa hivi amekomboa nyumba kwingine eh?
Yeah.
Hebu tueleze tu kwa ufupi nini ilitokea.
Chenye kilitokea wakati nilikosa ajira,
Mm. Mhm.
sasa imekuwa ni yeye pia kidogo alikuwa anafanya kazi yake.
Mm.
Sasa akaona ni kama nilikuwa nimefail kwa kutekeleza majukumu zangu.
Mm.
Sasa shida pia kubwa yenye ilikuwa inasababisha ama kuleta ugomvi sana kati yangu mimi na yeye ni mambo na kukunywa pombe.
Mhm. Mm.
So nilikuwa naomba kumuomba msamaha,
Mhm.
nipe nafasi.
Sasa bwana Samson, wewe hauna ajira na unakunywa pombe.
Yes.
Unatoa hii pesa ya kunywa pombe wapi? Eh? Na unacheka. Eh? Hauna kazi na unakunywa pombe. Unajua kitu inachokesha mwanamke sana.
Hapo naelewa.
Mke wako yeye anapambana na kazi yake, wewe hauna kazi na unakunywa pombe. Hata mimi ningekuacha ningekuwa mwanamke. Eh?
Hapo najua ni huwa nakosa.
Sasa sasa ulikuwa unatoa pesa wapi ya kunywa pombe?
Na hizi tu ma locals tu ndio huwa nilikuwa nakunywa.
Kwani locals hapo kwa pombe inapewana wa bure? Eh?
Si bure, si bure.
Mm. Uh-huh. Kwa hivyo sasa mke wako wakati aliondoka alikuambia nini? Vile alihama na akakomboa nyumba yake.
Hakuniambia chochote.
Alitoka tu.
Alitoka tu.
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Kwa miaka 7.
Miaka 7. Mna watoto?
Tuko na watoto watatu.
Watoto watatu. Alienda nao watoto?
Alienda nao wote.
Walienda nao wote. Kwa hivyo yuko mahali. Umejaribu kumfuatilia?
Huwa namfuatilia lakini ni ile kuongea ndio huwa ongei nani.
Mm. Kwa hivyo hakukwambia shida kuu kwa nini ulitoka. Wewe ndio unahisi kwa sababu ya kukosa kazi na hii pombe.
Mimi mwenyewe nahisi.
Mm. Kwa hivyo ulikuwa unatakaje leo?
Alikuwa naomba tu kumuomba msamaha.
Mm. Haya, na vile unaomba msamaha umebadilika, umeacha pombe, umepata kazi ama namna gani?
Okay, kazi nao bado sijapata ndio, lakini pombe nao ni kitu nimeacha.
Mhm. Umeacha pombe.
Yeah.
Haya, kama uko honest, wacha tumpigie ili umuombe msamaha. Sisi kazi yetu ni kukupatia nafasi uongee naye, sawa?
Sawa sawa.
Haya, shikilia hapo usikate simu eh.
Okay, sawa, asante.
Haya, tunapigia mke wa Samson in the next 2-3 minutes, msikilizaji. Lakini kwa sasa ningependa kumpigia Mama Joy ama Emily ambaye ni mke wa Samson
Please enter your password.
ili tuone kama watapatana, kwa sababu lengo la patanisho ni waliokosana.
Thank you.
Waweze kuelewana na pia tupate mafunzo ambayo inatokana na hizi patanisho, sababu wengi huwa wanapitia masaibu kama ya patanisho.
Hello.
Hello Emily, habari ya asubuhi.
Yes. Poa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Yeah.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa. Anatuambia alikukosea sana na angependa kukuomba msamaha. Huyu jamaa anaitwa Samson Onyango, unamjua?
Namjua.
Unamjua eh? Yuko hapa kwa lana anataka kuomba msamaha. Samson,
Yes.
omba mke wako msamaha tusikie.
Hello. Hello.
Hello. Hello.
Habari ya asubuhi.
Poa.
Umeamkaje? Umeamkaje?
Poa.
Nilikuwa nimepeleka ishu yangu patanisho kwa sababu nimejaribu kwa upande wangu, naona ni kama imenishinda. Nilikuwa nakuomba msamaha.
Kwani ulikosa wapi?
Hmm?
Ulikosa wapi?
Haujui penye nilikosea?
Sijui.
Wewe hujui penye nilikosea? Si Mosi, unajua kawaida unalalamika, huwa anakunywa pombe, afu majukumu za kwangu tu wasitekeleze. Afu of late pia umekuwa umeninyamazia.
Aje. Sikuelewi, sielewi hizi vitu zote sielewi.
Hmm?
Hizi ni prank kama nini?
Aje kwani?
Ah?
Okay, Emily.
Frank, aje kwani?
Ah, acha tutaongea.
Emily, ngoja kidogo Emily.
Yes.
Hii ni Radio Jambo patanisho eh? Na huyu ni bwanako eh? Hello?
Ah.
Si bwanako? Okay, yeye ametuambia kwamba mmekosana na hata ukahama ukakomboa nyumba kwingine na mko na watoto watatu.
Kwani tulikuwa tunaishi na yeye wapi yenye nilihama?
Okay. Bwana Samson,
Yes.
hamkuwa mnaishi na Emily?
Tulikuwa tunaishi pamoja.
Lakini anasema mlikuwa, si anauliza mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi pamoja.
Emily, mlikuwa mnaishi pamoja?
Hii kitu ni complicated sana. Hii mambo ya upatanisho haiwezi saidia hata. Ni complicated eh. Hata yeye anajua achane na shortcuts, afanye tu kitu yenye anafaa afanye.
Well,
Achana na hizi ma shortcuts.
Okay, ni nini anafaa kufanya ili tumwambie? Kwa sababu sisi huwa tunaambia
Hapana, ni kitu yenye siwezi weka on air hivi.
Oh, kwa hivyo anajua.
Akae tu chini, ye pia afikirie kama mwanaume.
Okay.
Hamtakuwa siku zote mnatupatanisha.
Umesikia Samson vile mkako anasema?
Na kuna vitu anafaa afanye kivyake kama mwanaume, kama ameamua kwenda, anataka kuoa, anataka kuishi na familia yake. Si tena kuja hapa patanisho. Mi hakuna kitu yenye amenikosea. Hata juzi tuliongea, juzi tuliongea. Hakuna hatujakosana, ni tu jukumu zake inafaa tekeleze vizuri.
Okay, Samson.
Yes.
Inaonekana kuna mambo ambayo hujatekeleza ama hujafanya na ndio mkako anakuambia. Anasema yeye hajakosana na wewe, kuna mambo ambayo hawezi sema hewani ambayo unafaa kutekeleza. Wewe unafikiria tu ni mambo ya pombe na kukosa kazi. Mke wako anakuambia do something, there is something you need to do, na unajua. Samson.
Yes.
Umeelewa vile mkako anakuambia? Unajua anakuambia mafumbo. Unafaa kuwa unafumbua. Kwa hivyo umeelewa kile ambacho anajaribu kukuambia.
Nimeelewa.
Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Do something. Ni vile tu Emily hataki kusema hiyo kitu hewani, lakini kama umeelewa basi fanya hivyo. Na Emily, wacha nikuulize.
Yes.
Bado unampenda Samson kama mume wako?
Siwezi nikasema.
Mpaka afanye hiyo kitu. Ama ni complicated?
Venye nilikwambia hii issue yetu ni complicated sana.
Oh, issue yenyu ni complicated, eh?
Mm.
Okay, na Emily, inaonekana kuna mambo mengi ambayo hutaki kusema, eh?
Mm.
Kwa sababu yeye anajua tayari.
Mm.
Na labda nikuulize, alikuoa rasmi, amefika kwenyu na kulipia mahari na kila kitu?
Sasa?
Oh, hajalipa hata mahari, hajafika kwenyu.
Mm.
Kwa hivyo ni kukaa tu hapa town, kukaa tu town.
Mm.
Aha, okay.
Hiyo maisha mimi nishakuwa mtu mkubwa. Kama mtu anataka eti tuishi tu hivyo, hakuna mahari, na mimi ni mkubwa wa sisters wangu. Inafaa kuna njia yenye inafaa niwafungulie, na kama mimi mtu anataka kuniweka eti tuna rent nyumba, vitu kama hizo, kuna shughuli mingi, kuna mingi sana yenye anafaa atekeleze, sio mambo ya pombe. Wanaume wengi wanakunywa pombe hapa hapa humu nje na wanakaa tu, wanatekeleza tu majukumu yao, wanakaa tu maisha yenye inafaa, lakini hiyo yake hapana, si issue ya pombe yenye huwa nafikiria
Aangalia hata kama ni kasimba ama boma, eh? Alafu pia
vitu kama hizo, vitu kama hizo. Mimi nimekuwa mtu mkubwa, niko na kijana mkubwa, sasa nitaishi kwa hizi nyumba za kupanga mpaka siku gani?
Nimekuelewa.
Hata umejua mtu kuishi, mtu kukuita bibi yake inafaa kuna vitu vingine inafaa tekeleze, kama mahari hajalipa, vitu kama hizo, unaona? Sasa hata vipi unashangaa huyu mtu ananichezea ama huyu mtu ako serious na mimi.
Haya, ninaona Emily sasa umefungua roho na nimekuelewa vizuri sana. Nilikuwa na shuku hapo ndio kuna maneno na nimekubaliana na wewe. Bwana Samson, eh?
Yes.
Kile ambacho mke wako anajaribu kueleza ni kwamba lazima ujitambulishe kwao na pia wewe uonekane ni kama unajipanga panga. Najua kupata kazi ni ngumu, lakini kuna vile hata familia yako inaweza kusaidia ama ukoo ama jamii, ili mke wako ajihisi kwamba yuko na mahali anaweza tegemea na aweze kutambulika kama bibi yako rasmi, sio tu hii ya kuishi kwa nini, kwa rental, eh?
Unaona, unasikiza Bwana Gidi? Wakati tulikuwa tunaoana naye before tuanze kuishi, ni kitu nilienda kwa wazazi wake. Wakati ni kitu nilimchukua tu hivi hivi tu, ni kitu nilienda kwa wazazi wake. Yeah, ndio tu issue ya mahari ndio bado sijatekeleza.
Hujafanya hivyo. Kwa hivyo mimi ningeomba hivi Bwana Samson, eh?
Yes.
Kaa na familia yako, eh? Kaa na familia yako, uko na wazazi ama uncles ama watu wa karibu wa familia, mpange safari, muende kwa kina Emily rasmi, eh? Mujitambulishe vizuri rasmi. Wacha hii mambo tulienda ukakutana na baba yake ukarudi. Endeni rasmi. Hata kama ni mahari, mahari huwa inalipwa polepole, eh? Huwezi lipa yote, na ukoo ama jamii inaweza kukusaidia kidogo, anaweza kupatia boost, eh? Wakuboost kidogo, hata kama umeenda umetoa kidogo, alafu unarudi, alafu Emily atakuwa ametulia, roho yake itakuwa imetulia, akijua kwamba mimi nimeolewa rasmi. Kwa hivyo hata kama mume wangu anaonjaonja kidogo na ana kazi, lazima nisimame na yeye. Lakini sasa hivi unataka simame na wewe, wewe wenyewe unakunywa pombe, unasema kazi pia hakuna, na umekaa tu pale, mwanamke ataogopa. Unanielewa bwana Samson?
Hapo nimekuelewa.
Umenielewa? Kwa hivyo mimi naomba tafadhali kaa chini na familia na uweze kufuatilia hayo mengine, na mke wako vile anaongea ni kama mke very mature, hata anasema yeye ni mkubwa. Actually ni mkubwa, ana miaka 34, wewe una miaka 38. Unangoja nini ndugu yangu? Unangoja nini? Na anasema ako na madada zake ambao pia angependa wafungulie. Unanielewa bwana Samson?
Yeah, nimekuelewa.
Okay, kwa hivyo mimi natarajia kwamba baada hapa utaongea na familia na muweze kufuatilia hayo mengine ambayo imebaki. Hiyo itakuwa sawa.
Nitapata.
Haya.
Hebu ambia mke wako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Hello, Amy.
Yes.
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti Samson.
Hello, Amy.
Ha?
Oh. Okay, chenye za kuambia, I'm really sorry for my past mistakes. Na so far nimekuelewa. Nitajaribu niwezavyo nitekeleze chenye nafaa nitekeleze. Ni sawa.
Sawa.
Okay. Haya, Emily, maneno ya mwisho ambayo labda ungependa kuambia bwana Samson.
Hivyo venye amesema ashasema, afanye tu vitu zenye anafaa afanye.
Afanye vitu anafaa kufanya. Okay, lakini bado nampenda. Ama hiyo ina depend. Emily,
Yes.
bado nampenda.
Mapenzi siku hizi hakuna.
Hakuna. Siku hizi hakuna mapenzi namna gani Emily jamani? Eh? Kwa hivyo ni yeye ajipange vile umemweleza, eh?
Unaona bwana Gidi?
Yes, Samson.
Unaona kitambo hakuna hiyo vita kusema mambo na mapenzi hiyo kunipenda hiyo. Kwa kweli asikufiche ati hakuna ati ana mabaya na mimi. That's why akona hiyo vita kusema kama ananipenda na anipendi. Yeah, akona machungu. Najua kuna mengi nilishai kumkosea but ni msamaha tu, anisamehe.
Haya, kama unaelewa kile ambacho ulimfanyia basi kazi ni kwako, endelea kumwomba msamaha, lakini cha muhimu ni kwamba amekuambia kile ambacho unafaa kufanya. Kwa hivyo ni wewe Samson kuweza kuhakikisha kwamba umerekebisha na mambo itakuwa shwari, sawa?
Ni sawa bwana Gidi.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Patanisho Radio Jambo na muwe na siku njema.
Okay, nice.
Haya, asante sana Emily, eh? Haya, muwe na siku njema. Okay, haya. Msikilizaji, umefuatilia patanisho kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mwanadada kuna mambo ambayo alikuwa anataka kutoa kwa roho yake ili jamaa aweze kuelewa, na baadaye amefungua roho akazungumzia. Anataka huyu jamaa awe clear, ni mke wake ama namna gani. Na nafikiri kwamba Samson ameelewa na tayari amezungumza ni kama anaelewa, na tunawatakia kila laheri. Ikiwa ungependa kuzungumzia hiyo patanisho ama labda kuna jambo fulani ungependa ushauri ambao ungependa kutoa especially kwa vijana, kwa sababu mara nyingi patanisho ambao tunashughulikia ni ya vijana, lakini najua wazazi wala wamekomaa kwa ndoa wanaesikiza na wangependa kutoa ushauri kwa vijana. Kwa hivyo ikiwa ungependa kutoa ushauri wako, namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo. Na tunaingia kitengo cha patanisho, na tayari nilikuwa nimesoma ujumbe wa huyu ndugu bwana Simiyu ama Benson ukipenda, ambaye anasema angependa kupatanishwa na mke wake. Na anasema walikosana wiki jana kutokana na simu ambaye alipokea pale, mwanamke fulani akimwambia eti anataka atume school fees mahali pale. Kwa hivyo Simiyu, ningependa kupigia simu sasa hivi ili tusikie mambo yako na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba uweze kushika simu yetu.
Simu wa sherehe.
Naomba uweze kushika simu yetu ili tuone vile tutakusaidia leo ama sasa hivi kitengo cha patanisho. Simiyu, habari gani?
Mzuri sana bwana Gidi.
Tumepokea ujumbe wako. Unasema hii simu ilitoka kwa nani?
Kuna mwanadada fulani ambaye tulikuwa tumepata na yeye mtoto huko nje.
Kwa hivyo unajua ni mwanadada ambaye ulipata naye mtoto nje, eh?
Ndio. Sasa wakati alipiga simu mke wangu akapokea, ambaye ndiye huyo mwenye niko naye saa hii.
Na akamwambia kwamba mtoto amefukuzwa shule, kwa hivyo aniambie nitume pesa za school fees. So wakati aliambiwa hivyo akakasirika sana, akasema kwa nini sijai mwambia kitu kama hiyo.
Kwa nini hukuwa umewahi kumwambia kwamba una mtoto nje?
Ndio.
Kwa nini hukuwahi kumwambia?
Nilikuwa nitamwambia tu, sikuwa bado nimejipanga. Unajua kitu kama hiyo mpaka ujipange ndio uanze kumweleza polepole.
Kwani ulikuwa umekaa na huyu mke wako kwa muda gani?
Miaka 7.
Miaka 7 na uko na mtoto nje hujaambia mke wako?
Mtoto tulipata na yeye kama nishaoa huyu mwenye tumekosana na yeye.
Oh, kwa hivyo ulipata mtoto ukiwa kwa ndoa.
Ndio.
Hey.
Sasa hiyo ndio ileta shida. Siku ya Jumamosi usiku akaleta shida, tukakorofishana. Alafu kamchapa kofi moja tu. Alafu akakasirika sana, akasema kwa nini nikamfanyia hivyo na sikuwahi mwambia. Sasa Jumapili ndio akatoka akaenda kwao. Ndio.
Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Yuko kwao.
Unajua, kwanza kabisa ulifanya makosa sana kwa sababu ulikuwa na mpango wa kando, alafu ya pili ukampiga mke wako. Hiyo ni makosa kubwa sana. Haufai kupiga mke wako ndugu yangu, eh?
Ndio.
Hiyo ulifanya makosa sana. Na umempigia tangu aende?
Hatujaongea na yeye. Lakini tuliongea na ndugu yake. Akiniambia, ambaye ni shemeji, akiniambia nilifanya makosa, pia mimi nikaregret nilifanya makosa kubwa. Hata wakati alitoka mimi sikuwa na yeye ubaya, nilikuwa na pesa yake 15,000 nikampea. Wakati aliniomba sasa nikampea, akaenda tu kwa njia nzuri, lakini niliregret baadaye. Nikajua nilifanya makosa.
Na huyo mwanamke ambaye umezaa naye umelipa hiyo school fees?
Nishalipa.
Ushalipa.
Ndio.
Sasa kesi ambayo iko hapa ni vile unaweza kuconvince mke wako kwamba akubali kwamba uko na mtoto nje, utakuwa unamshughulikia na akubali uendelee na yeye kama mke wako.
Ndio.
Hey, ndugu yangu unatupatia kazi ngumu. Hii ungeandika tu check. Sijui kama uko na checkbook. Unatupatia kazi ngumu sana. Hii inahitaji malipo bwana. Unajua jamaa amezaa na mpango wa kando.
Yes.
Eh?
Yes.
Na mke wake amekasirika, amejua hii habari.
Yes.
This is a big case.
Very big one. Yes, lakini Gidi, he's not alone. Kuna wengi wako katika nchi ya panda na wasemi. Sasa Huyu, afadhali huyu
Wamenyamaza. Kwa hivyo huyu amepata ujasiri, ameleta hapa.
Afadhali ishatibuka na amekubali kila kitu. Sasa ni mke wake kumsamehe na kukubali mambo.
Haya, wacha tujaribu vile tunaweza kusaidia ndugu yangu, eh?
Sawa.
Usikate simu, tulia tu hapo kidogo na mpigia mke wako, eh?
Sawa Gidi.
Hii inahitaji hata ng'ombe wa grade. This is a big case. It's a big case. Okay, kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa nani yule? Una jina lake bwana Mle? Ama umesahau? Anaitwa Rose, eh?
Rosie.
Kwa hivyo acha tumpigie Rose.
Please enter your complete PIN number.
Tunamtafuta Rose tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu ambaye kumbe amepata mtoto nje ya ndoa. Imeleta shida pale. Hello Rose.
Hello.
Hey, Rose, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi. Nakupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Najua.
Sasa huyu ndugu amenitumia SMS hapa, sijui kama tayari umeshasikia. Anasema sijui alikukumba alikuwa na mtoto nje ya ndoa. Na ilikukasirisha sana. Umemwaje Rosie?
Sasa mimi nilimuuliza, ati sijui kama amekwambia.
Ametuambia tu ati ni simu ulipokea simu
Na huyo msichana akasema nataka school fees, ukashangaa, ai, school fees gani tena?
Unajua tumekaa na yeye miaka 7, lakini hajawahi niambia kitu eti ako na mtoto nje.
7 years.
Sasa venye nilimwambia akaona mbaya. Nilikuwa namuuliza aitiki juu huyo mama ndiye alipiga simu. Atiambia bwana yako nataka school fees.
Hey. Yaani anakupigia na kwambia ambia bwanako nataka school fees. What? What?
Sasa ndio nikamwambia school fees ya nini? Akakwambia ni bwana yako hajai kuambia tumezaa naye mtoto kutoka Malava. Kamwambia mimi sijai ambiwa.
Aya.
Sasa mimi nikakasirika. Kumuuliza hata kujibu ikawa ni shida.
Akakuwa bubu.
Nikampembeleza kwanza ndio akaanza akafunguka roho akasema niko naye. Sasa nikamuuliza ni mtoto wa miaka ngapi? Akasema 3.
3 years.
Sasa ndio nikashinda 3 years, sijui kama ameanza kusoma ama vipi.
3 years bado labda
Nikashangaa 3 years anaweza itisha school fees.
3 years ameanza kuitisha school fees.
Mtoto 3 years anaweza itisha school fees.
Sio ni CBC.
Ikakuwaje sasa ilikukasirisha?
Mimi nilikasirika nikaenda nyumbani. Na kwanza alinipiga kwanza ndio nikatoka.
Hiyo pia ametuambia. Wa Rosie. Unajua kwanza kabisa mimi ningependa kushukuru sana kwamba umeshika simu yetu, alafu la pili ujasiri ambao uko nayo ku explain, kwa sababu wanawake wengine wangekasirika sana. Ndio najua ulikasirika, lakini ni kitu ambacho unajua wewe kama mwanamke unaishi na mume, alafu all of a sudden unasikia mwanamke anakupigia eti ambia bwanako alipe school fees. Ni uchungu. We Simiyu.
Yes, bwana Gidi.
Umesikia vile mkako anasema?
Nimesikia.
Hebu muongeleshe tusikie basi.
Hello Mama Deno.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi nilikuwa naomba msamaha kwa yale yalitokea. Yalifanyika lakini sikuwahi kuambia. Na ile siku wakati uliniuliza, sikuwa nataka kukuambia wakati, nilikuwa nikwambie kama tuko pamoja na mama.
Sasa kama mko pamoja, mama amewahi kuuliza mara ngapi kama tuko na yeye ukakataa kuongea?
Najua saa ingine sikuanga na nafasi, nilikuwa busy busy, so nilikuwa nataka kutafuta tu wakati tuongee.
Aki ni madhara ingine yenye sijaiona kwa hii dunia.
Mimi nakuomba tu msamaha. Turudiane, tulee watoto.
Na mbona hata tangu nikuje huku hujai nipigia hata simu peke yake ukaulizia? Mbona tu uende kwa Gidi? Yeye ndiye anaweza, si ndio?
Niliogopa. Niliogopa kupigia kwa sababu nilijua mimi ndio mwenye makosa.
Niliboeka sana, acha tu nikwambie.
Najua ulipoeka, lakini rudisha roho chini unisamehe.
Sijui kama mimi ndio niko na makosa juu mtu anaulizia kitu kama hiyo, alafu wewe unajua unachukua tu ile hatua ya alafu hata sitaki kuongea.
Hapana, nimekwambia unisamehe.
Na yule mtoto ni wa miaka 3 kweli?
Nilikwambia ni miaka 3.
3 ameanza kwenda shule.
Ndio ameingia PP1.
PP1.
Yeah.
Fanya tu vizuri lakini. Alifanya vizuri.
Wewe rudi nyumbani tu tuendelee na maisha. Sitarudia makosa kama hiyo.
Utarudini, ulisema nitegee wengi wanakuja.
Ni vile ulikuwa umeniuliza.
Ulisema nitegee wengi wanakuja.
Alisema kuna wengine hajatoboa.
Alisema Hiyo tu ndio ulikuwa unataka kusikia. Tegea wengi.
Wololo, wololo. We Simiyu.
Yes, Gidi.
Umekuwa akuku danger. Unajua akuku danger?
Najua wakati aliniulizia,
Uliniambia tu vizuri, tegea wengi. Hiyo ni kidogo.
Eh?
wakati aliniulizia nilikuwa na hasira.
Unajua we Simiyu, hata vile unaongea wewe unakaa tu mkora wewe.
So
Unajua watu wanaongea polepole hawa. Ati ilikuwa tu ni siku moja. Ilikuwa tu. Ati naomba tu msamaha. Wewe umeenda umepachika watoto nje. Eh? Unafaa kuwa umenyenyekea uombe mke wako msamaha na aone kama atakusamehe.
ndio nimemwomba anisamehe.
Na ikuwe ni ya kweli ndugu yangu.
Lakini si eti kuna wengine,
Hakuna wengine?
hakuna wengine.
Una confirm kwamba kuna wengine.
Yaani ulikuwa unasema ati nitegee wengi, si hawakuji.
Hiyo ulikuwa unasema watategee wengine, ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa naongea nikiwa na hasira wakati alikuwa ameniulizia. Sasa ndio hasira ikanishika, ndio nikaamua sasa wacha nimwambie tu.
Hiyo wewe ni mambo mingi nimewahi kuona na wewe wasichana. Kwanza mimi mvumilivu, sitakinga maneno mingi. Ni maneno ngapi nimewahi kuona kwako? Unanyamazanga tu kila wakati. Nimewahi kuja huku nyumbani ati tumekosana. Sasa unanyamaza tu. Na ninakaa.
Okay, Rosie. Sasa msimamo wako ni gani? Unaonaje? Unaweza mpatia a chance?
Eh?
Unaweza mpatia another chance?
Mimi sina shida na yeye juu tumezaa na yeye, niko na watoto wawili. Sina na yeye shida, lakini ajirekebishe.
Ajirekebishe, eh?
Hii dunia ni mbaya.
Dunia ni mbaya kweli. Na hata hii miaka ambayo mmefika ni miaka ya kukaa kwa ndoa, mpendane na muangazie maisha ya watoto wenyu.
Kwanza tumetoka mbali, nikikuja hapa alikuwa tu hana chochote, lakini sasa sijui venye alianza kupata ndikakuwa shida ama nini.
Walipata pesa kidogo ndio
Vitu ya kupata kidogo kidogo tu, sasa ndio akaona sijui nini.
Simiyu.
Yes, Bwana Gidi.
Unajua uko na mke mzuri sana.
Najua Gidi.
Ungepata mang'aa wa Nairobi angekuongelesha vile huyu mke wako anakuongelesha. You have a very good wife. Kwa hivyo mimi naomba tafadhali hakikisha mmerudiana na uache hizo tabia zako na upende mke wako. Hiyo itakuwa sawa.
Ndio Gidi.
Na nasikia kama kuna kelele hapo, sijui nani yuko kwa barabara. Nani yuko kwa barabara? Ni wewe Simiyu?
Mimi ndio niko kwa barabara.
Hapana.
Oh, man, Rosina yuko kwa barabara eh? Inapiga kelele. Kwa hivyo ningependa tumalizie. Kwa hivyo Rosie umesema kwamba wewe huna shida. Kwa hivyo labda akutembelee mahali ulipo ama pale nyumbani ili muweze kuongea zaidi eh? Hii itakuwa sawa. Okay, kwa hivyo Simiyu, panga safari uende kwa kina Rosie.
Yes. Yes.
Mkae chini mmalizie hayo mengine ambayo imebaki. Hiyo itakuwa sawa.
Sawa Gidi. Yeah.
Haya, mwambie maneno matamu ya mwisho tukimaliza. Maneno matamu tafadhali, mwambie maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Hello Mama Deno. Mimi nakupenda kama mke wangu. Kando na yaliyotokea, naomba unisamehe vile nimesema. Tuendelee na maisha yetu, tuendelee kujipanga vile tutalea watoto wetu.
Na hii mambo ingine utaacha.
Hiyo nitaacha, nimeacha,
Kama ni kufurahisha tu akina Gidi.
nimewacha.
Sawa, mwenyewe sasa ukipata nafasi utakuja kunichukua basi. Utakuja huku nyumbani tuongee. Tujue venye kutakuwa.
Ukuja kwa sasa, unaelewa tu vile funga kazi huku, unaelewa tu vile naishi huku, tutakuwa tunapoteza.
Unaweza poteza tu kwa siku moja.
Mimi naomba tu kama hata naweza kutumia fare.
Mimi nimekataa hiyo. Bwana Simiyu, ulikosea mke wako, lazima uende. Hiyo ni amri kutoka kwa Gidi.
Lazima uende kwao na muongee na umchukue kirasmi. Hii mambo ati oh, unajua hii mambo ya kazi nitakutumia tu kafea. Hapana. Lazima uende. Mimi hiyo ni amri ambayo nimetoa kwa patanisho. Kwa hivyo yes, so that you uoneshe effort.
Sawa Bwana Gidi.
Unajua kuna kitu inaitwa effort na sacrifice.
Na sacrifice.
Yes, ni effort na sacrifice.
Yes, sacrifice.
Enda kwa kina Rosie, mukae chini muongee, alafu mchukue kirasmi.
Yes.
It is not that easy.
Sawa Bwana Gidi.
Yeah, ifai kuwa rahisi hivyo, ati wewe tu ati rahisi hivyo.
Ati fair.
Sawa.
Haya, Rosie, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mume wako, tafadhali mwambie.
Mimi sina maneno mazuri ya kumwambia. Mwambie tu arekebishe tabia.
Ajirekebishe. Wow, pongezi sana Rosie. Mimi nakuheshimu kama mke ambaye anaheshimu ndoa yake licha ya mambo ambayo alifanya, aliteleza, umeweza kumsamehe na kupongeza sana. Sio rahisi kusamea mume wako kwa jambo kama hilo. Kwa hivyo pongezi sana Rosie, eh? Nashukuru sana. Kwa hivyo Bwana Simiyu, wewe panga safari na hakikisha kwamba umenunulia mke wako zawadi, kwa sababu makosa ambayo ulifanya ni makosa makubwa.
Yes, Bwana Gidi.
Sawa?
Sawa Bwana Gidi.
Mnunulie zawadi chochote, hata kama ni rinda ama labda simu ama labda pete, chochote ambacho unataka, hakikisha umemnunulia ili uhakikishe kwamba umeomba msamaha vizuri, eh?
Sawa.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Asante Bwana Gidi.
Asante.
Haya basi, asante sana. Sio imeenda vizuri?
Ah, imeenda poa kabisa.
Haya.